Imeenda kutengeneza, imeenda kusummarize katika Simba na Yanga nani ni mkubwa, katika Gamondi na Robertinho nani ndo mwalimu wa mpira. Kilichofanyika jana, yale yalikuwa ni majibu ya viongozi wa Simba, kwa sababu ile mechi walilazimika wao wenyewe kuirudia mara tatu tatu kupitia ile kamati ya watu 21, na hakuna kamati ya watu 21. Lile lilikuwa ni bunge la watu 21. Kwa hiyo kilichofanyika jana kwa Simba ilikuwa ni sahihi. Goli 5 sio masiara. Tabulele. Hii kitu hata ingekuwa ni Yanga akafunga Gamondi ilibidi atupishe. Huu ni msimu ambao klabu za Tanzania zinafikiria kwenda fainali na kwenda kucheza nusu. Sio muda mtu afungwe 5 utetee. Huu sio mpira na sio haki. Wale wamefungwa 5 hawakuwa na kadi nyekundu. Leo unatetea unasema aliwahi. Yaani wewe leo umefanya biashara mbovu umefilisika, unasema hata baba yangu alifilisika. Hapa mimi nakataa. Kuna muda nyie waandishi na watu wa mpira msimame kwenye mpira. Mimi naomba walichofanya kiongozi wa Simba, kama ni kweli wao walimuona Robertinho, wanataka kubadili mfumo wa Simba, sio kwa Robertinho. Robertinho hakuwahi kuwa na historia nzuri huko alipotoka kimataifa, na Simba wanatuambia wao ni bora kimataifa. Ukija njoo niambie Robertinho kimataifa aliwahi kufika nusu finali na timu gani? Aliwahi kufika robo finali na timu gani? Simba yenyewe ishajitafuta ikajipata, robo finali ndio kwake. Ndio maana sio washabiki wa Yanga tunaita mwakirobo. Yaani ni failure. Mtoto akifeli form 4 mara 3 au mara 4, peleka VETA, kazi ziko nyingi. Atafunga hata mainjini ya gari. Sio lazima mwishoni atakuchosha ushinde kuja kufundisha hata wengine. Na sio Waswahili tunajikaa tunapo uwezo kuzaliana. Hey. Kwa hiyo Simba walichokifanya viongozi wa Simba sasa wajitathmini wao.
Dimbani. Dimbani.